Jua Mungu ako na wakati wake wa kukubariki. Akisema atakubariki leo, hakuna yule atakayepinga. Ukiangalia the book of Revelation chapter 3 verse 8 akasema, "If I open the door, no man can close that door that I have already opened." Akifungua mlango, hakuna yule atakayefunga. Na akasema in the book of Matthew 6 verse 32 akasema, "Tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, haya yote nitawazidishia." Wewe mwenyewe haumtambui Mungu, hauelewi Mungu ni nani, uhusiano wako kati ya wewe na Mungu si uhusiano mwema, alafu nataka Mungu akubariki. Atakubariki haje na wewe mwenyewe haumtambui? Ukiangalia the book of Matthew chapter 6 verse 26 hapo kuendelea mpaka 27 28, anasema, "Tazama nyinyi mnajidharau, ndege wa angani si wa maana kuliko nyinyi. Kabla vyakula vyenu vikomae, huwa anajua mahindi yenu yamekomaa, anakula kabla nyinyi mkule. Na ndege si wa maana kuwaliko. Mbona mnajidharau?" Unajiuliza utakula nini? Utalala wapi? Utavaa nini? Niulizeni vyote nitawapokeza. Sasa angalieni imani yenu na uhusiano wenu kati yenu na Mungu, ndiposa Mungu ataweza kuwabariki. Na Mungu anapenda yule ampendaye. Na wewe je, unapenda Mungu?